Lakini kwenye Insta story yake aliposti kadi ambayo alitumiwa na housekeeping team ambao walikuwa wanamuwish happy birthday na kumwambia chochote utachotaka usisite kutuambia. Lakini pale iliandikwa Mrs Peter. Jina lako ni Peter, sasa hivi umebadilisha jina?
Hapana, wale walikosea kuandika, walitakiwa waandike Miss Peter.
Jina la babake.
I mean Miss Paula Paul Peter. Kwa hiyo wao walijua labda ule Paul Peter ndo ya, kwa hiyo ndo maana, lakini haina ubaya.
Wewe ndo Peter. Lakini haujabadilisha dini na iko vile vile, Paula atakufuata kwako.
Kwa hiyo hata kama nikibadilisha dini ndo nijiite jina la baba mkwe jamani.
Inawezekana ama umependa.
Ah, sijabadili dini. Yeah, sijabadili dini.
Okay.
Naam.
Majibu fulani hivi ambayo yamenyooka sana kutoka kwa Marioo. Marioo bana alikuwa anajibu swali kutoka kwa mwandishi ambaye alikuwa anamuuliza kuhusiana na ile kadi ambayo Paula alikuwa ameishia kupitia Insta story ya kwake. Yani kilicholeta swali hili bana, pale kwenye jina alikuwa ameandika Mrs Peter. Sasa Watanzania kama kawaida akawa anajiuliza kama huyu ndio Mrs Peter ina maana kwamba Peter mwenyewe atakuwa ni Marioo. Ndio maana akataka kujua kwamba labda Marioo atakuwa amebadilisha dini kutoka kuwa Muislamu mpaka kuwa Mkristo, kutokana na kwamba yeye na Paula wana dini mbili tofauti. Paula na dini yake na Marioo pia na dini yake, lakini ameweza kudadavua na kuweka wazi kabisa kwamba ilikuwa ni makosa tu ya uandishi, wale watu ambao walikuwa wanafanya housekeeping wakawa wameandika Peter badala ya Paula, yani ilikuwa waandike Miss Paula, lakini sawa akajichanganya bana. Nadhani kwamba katika tu makosa ya kibinadamu, lakini ameweza kudhibitisha kabisa kupitia jibu ambalo amelitoa kwamba yeye hajabadilisha dini, na hata kama ikitokea kubadilisha dini itakuwa ni maajabu sana kuja kubadilisha dini alafu unabadilisha dini na unajiita jina la baba mkwe. Sijui kama unanielewa vizuri, lakini masuala ya kubadilisha dini kwa wanandoa hususan kwa mastaa ni kitu ambacho kimekuwa kikiibua maswali sana sana sana, hususan ukipata kwamba mwanamke ana dini yake tofauti na mwanaume. Sasa mmoja ambaye anaamua kwenda kwa dini ya mwenzake ndio anachukulia kama amekuwa influence, yani ndiye amevutwa upande wa pili. Sasa hapa Marioo ameweza kudhibitisha kabisa kwamba yeye bado Muislamu alafu Paula bado Mkristo, lakini sasa sijui kesho na kesho kutwa kama kuna mmoja ambaye ataamua kuvuka upande wa pili ama ndio maisha yao itabakia vile vile. Anyway, Paula yuko zake Dubai amekwenda kula bata, wakati Marioo bado anaendelea kuzunguka na mizunguko yake na uchapakazi wake, na juzi tu amekuwa Mombasa kwa ajili ya kuweza kupiga show na alifanya show nzuri sana. Ilikuwa ni siku mbili hivi tu baada ya kuachia video ya ngoma ya Hahaha, lakini pia baadaye baada ya kurudi Tanzania hajapoa, ameachia visualizer ya ngoma ambayo inajulikana kama Mvua, ambaye na yenyewe pia inazidi kufanya vizuri. Sasa wakati mshikaji anapiga kazi huku, amesema sio vibaya bana, mamtu aende zake Dubai kwa ajili ya kuweza kula bata. Ni majibu ambayo nimeyatoa Marioo bana, na yeye pia unaweza kadondoka pale chini kwenye comment section kama kawa, tusomane.